Huyu mwalimu huyu, akumbuka ile juzi alikuja majiwe akatufukuza na panga. Leo akija mpige
Leo tumpangie. Atatamani kufa leo.
yule mwalimu. Ngojea aje, ngojea aje.
Tulia. Leo nitatuona.
Amepiga na jiwe panga.
Panga.
Aye je,
Go, tulia.
chukua. Aye.
Tuone huyu jamaa leo.
Lazima nijitambulishe kwa hiyo darasa kama mwalimu mpya, mwalimu naitwa Mwalimu wa Kiswahili. Sasa Kiswahili. Mwalimu karibu darasani.
Hivi mwalimu, hao ndo wanafunzi hao?
Ndio wanafunzi hao, usione wakiwa wakubwa hivi. Watoto hao hawana akili hao.
Mwalimu, achana na sufuria kabisa mwalimu. Hiyo chakula chetu cha lunch. Chana nacho kabisa.
Bwana leo sura zenu hazieleweki leo. Yaani mko different kabisa. Mmekula nini? Bugizi eh?
Mwalimu, haujajitambulisha lakini hizo sura nazoziona hizo. Na feel danger kabisa.
Sijali. Tuko pamoja. Kwambia watoto hao.
Watoto
Usiwaone mili zao kubwa kubwa. Bugizi tu na bangi.
majinga tu.
Hawana akili.
Yaani mtoto kama huyu anatumia bangi huyu.
Umeona mtoto? Mtoto kiakili lakini mwili mtu mzima. Ila usijali, usitie shaka. Haya.
Sawa. Majinga, angalia vile yamekaa, majinga kabisa haya. Msiniangalie hivyo manyang'au nyinyi.
Mwalimu, unaona vizuri mtoto wako mdogo anatuambia.
Hebu kwanza sikiza. Huyu si mtoto, ni mwalimu huyu.
Yaani huyu mjinga ananiita mimi mtoto huyu.
Amekuja kusaidia wewe. Huyu mwalimu tena amefuzu chuo kikuu Makerere University ni Uganda. Kwa hivyo ukimwona mchukue kama mwalimu, si mtoto.
Mwanzo ngojea kwanza huyu.
Angalia mwenyewe venye ni mfupi.
Mfupi kimwili lakini kiakili mkubwa wako.
Kimbilikimo hichi.
Kibilikimo hichi.
Akili haiangalii kimo bali ni akili iliyo kwa kichwa cha mtu, umesikia?
Angalia mibuti, angalia mibuti mikubwa.
Hebu tulia, fanya adabu zako.
Wewe mjinga wewe.
Angalia mwalimu mijibuti ya
Wewe mpumbavu wewe.
Hey, kaa chini.
mwalimu.
Yaani hawa ndo wanafunzi wanakuja saa hii na mimi mwalimu nimeingia kitambo.
Hey, mbona mnachelewa nyinyi?
Bwana, si tuko na watoto. Mimi mpaka mwanzo niamke nitayarishe watoto wangu niwapikie chai, niwaogeshe ndio tukuje.
Hebu nawa.
Mwalimu, mimi mwenyewe sijui jinsi la kuja huku shuleni, mimi ni mgeni.
Next time usichelewe.
Yaani hawa watu wakubwa, watu wazima kabisa. Hata huyu si nilika ya mamangu huyu.
Huyu si mke, bali ni mwanafunzi.
Haya majinga kabisa haya, yaani majinga, majinga ya mwisho yani.
Hey, ingieni.
Hem, jumuikeni na wajinga wenzenu hapo. Haraka keti hapo.
Huyu mwalimu gani sasa?
Angalie na mabuti yake makubwa.
Usianze mdomo mdomo, umesikia nini?
Kimbilikimo tu.
Waambiwa.
Kama visomo ni hivi basi afadhali tuache
Kimbilikimo.
Hey, hey.
kusoma.
Ngeni mdomo.
Keep quiet.
Leo tuna mwalimu mpya. Nataka jitambulishe kwa majina na atakuwa mwalimu wenye wa Kiswahili kuanzia leo hadi ile siku ambayo atakapopigwa transfer. Sana sana wewe akili mbili, wewe msumbufu sana. Na kuomba mwalimu amekuja kusaidia wewe wala si mimi. Wewe ndio una matatizo. So atajitambulisha kwa majina, mimi nitamwacha. Ataanza kufunza leo wakati huu na wala si kesho. Mwalimu karibu.
Kwa majina naitwa Mr. Kisoda. Nimetoka katika chuo kikuu cha Makerere University. Na mimi nitawafundisha somo la Kiswahili. Masomo yataanza sasa hivi. Umesikia? Ngoja kwanza niweke vitabu vyangu hapa. Ai, nani akafanya hivyo mjinga wewe? Ai, wajinga washenzi nyinyi. Mwalimu wenu vile amesema niwafundishe, alafu mnaanza ujinga hapa eh? Ngoja kwanza nichukue kitabu hapa. Washenzi nyinyi wapumbavu kabisa. Yaani watu na manywele zenu alafu mnakuja kunirusha rusha vitu hapa.
Ona hii mbilikimo hii.
We, mimi ni mwalimu wako umesikia eh? Mbona mnanipiga hivyo mnaniumiza? Mama jinga, mtoto jinga, baba jinga. Yaani hata kwa nyumba mnakaa vipi nyinyi?
Eh?
Ambia bye.
Pumbavu kabisa nyinyi.
Wajinga, nani amenipiga?
Oh, mimi mama jinga eh. Geuka uone.
Alafu anijibu hivyo?
Sasa si mwalimu si wewe ukatoe vitabu kule watu wasome.
Wewe kweni na heshima.
Mwalimu naye yaboesha. Ovyo huyo.
Wamenipiga au
Wakina nani hao? Wakina nani?
wanafunzi wako
Wanafunzi? Nyinyi mwalimu anakuja kuwasaidia mwampiga nyinyi?
Nani amekupiga?
Hebu nionyeshe nani amekupiga. Nionyeshe.
au wanafunzi.
Nani amekupiga?
Nionyeshe mmoja wao nani amekupiga.
Nani amekupiga wewe?
Nani amekupiga wewe?
Nani amekupiga?
Ha?
Sijapigwa.
Una maana hujapigwa? Kulala kwa maanisha nini?
Kwa tunapumzika.
Wapumzika?
Mwalimu
Ingia ofisini kule ukapumzika ofisini kule.
asema asikia joto kalala huko.
Joto? Ah, akapumzika ofisini kule. Yule mwalimu amekuja kuwasaidia nyinyi. Nasikia tu fununu tu. Fanyeni mchezo mtihani waje. Ole wenye atakayeanguka. Na hatimaye mmejifunza leo Kiswahili. Au sivyo?
Hapana mwalimu, yule mbilikimu hajui lolote.
Hapana mwalimu.
Hajui lolote.
Mwalimu hajui chochote.
Hajui lolote huyu.
Haeleweki yani.
Ule mwalimu sasa amegraduate yule mpaka ako na second degree.
Ah, bilikimu yule hajui lolote.
Ajui lolote.
Hakuna kitu.
Ni fundi tu.
Mna maana hujajifunza?
Afunzi
Hakuna mwalimu.
Hakuna kitu.
Haya, niachieni hiyo kazi. Ambayo nilikuwa nimeandaa kwa leo, lakini sasa juu ya muda, kesho na hatimaye asubuhi na mapema tutajifunza vitu vingi sana, ikiwemo aina za bendera mbalimbali. Nitakomea hapa kwa leo, ila kesho asubuhi saa 2:30 muwe darasani.
Ndio mwalimu.
Ndio